Umekisikia hiki ambacho kimezungumzwa kati ya Amina na Maya?
Wow, ni habari nzuri. Punguza mawazo sasa. Unatakiwa kuangalia sana afya ya hicho kiumbe.
Ehe, nakumbuka kwenye previous analysis nilikwambia kwamba lazima Amina atanasa mimba ya Jay. Sasa ni mimi na wewe kutega sikio na kukomaza macho ili kufahamu mama yake na Jay, kwa maana ya Jordan, atamfukuza mwanaye ama yeye mama ataamua kuondoka hapo nyumbani na kuiacha nyumba ikiwa chini ya usimamizi wa mtoto wa kiume, ikiwa ni moja kati ya maumivu ambayo ameyapata na kutimiza kauli ya kumkana mtoto wake,
Nataka nisherekee harusi yako na Mary Jordan. Tofauti na hapo, sahau kama una mama tena.
ingawa mara ya mwisho alionekana amezimia. Anyway, sasa kabla tuingie kwenye concept 6 kuweza kuichambua hii next episode, naomba nikuulize swali. Kwa mujibu wa mila, tamaduni, miiko, desturi, kawaida ya kijamii plus utaratibu wa kidini kwa pande zote mbili, yani upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo plus wapagani tunawamix humo humo. Hivi kitendo cha Kelvin ama kitendo cha mwanaume kumpigia magoti au kupiga goti kwa mwanamke na kumvalisha pete ni sahihi ama sio sahihi? Na kwa nini? Kwa sababu mwanaume ndiye anayemuoa mwanamke. Sasa anapoenda kumpigia goti, manake ni kumuomba amuoe, au mwanamke inabidi apige goti kukubali kuolewa na mwanaume na kuvishwa pete? Naomba mtuambie, jamii ijifunze ili jambo mnalichukuliaje kwenu? Ni yupi anapaswa kupiga goti kati ya mwanaume au mwanamke ili pete iweze kuvalishwa? Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts 6 ambazo ndizo zitakazobeba uchambuzi wa leo. Najiuliza mpaka sasa dhumuni la Kelvin kuto kuweza kulala na Anna kama mke wake ni nini? Anaogopa kumpatia mimba au kuna jambo halipo sawa? Nikarudisha kumbukumbu zangu nyuma, hii siku au wasaa ambao Kelvin alikuwa akimvisha pete Anna, mama yake na Jay baada ya kutokezea na mwanae aliweza kuzimia. Sasa hili tukio huenda ni tukio linalomfanya Kelvin aweze kuvuta subira ya kulala na Mary ili kungoja ni kipi ambacho kita happen hapo baadaye. Lakini pia nikawaza nje ya box kwamba huenda Kelvin kuna jambo analifuatilia na analifahamu kuhusu hii familia ambayo anaishi nayo hapa nyumbani, na ndio maana amehitaji mama na mdogo wake waweze kutoka nje, abaki mama mkubwa na yeye. Sijui kama mnanielewa hapo. Sasa kuna kitu hapa. Kelvin alipokuwa anaingia ndani baada ya kumuona Mary anazungumza na mama mkubwa, na Mary alipoulizwa na Kelvin ni kipi ambacho ulikuwa unaulizwa, alionyesha wasiwasi huku akisema ni mambo ya kike. Ishara ya kwanza, Kelvin ameshafahamu kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa mama huyu, mama mkubwa huyu alimuuliza Kelvin, hii ndoa imechukua muda gani? Mahusiano yake yamechukua muda gani mpaka kutokea? Mbona ndoa imekwenda haraka, si ndivyo?
Kevin, kwa nini ndoa yako imekuwa ni ya ghafla sana? Uliipanga muda mrefu?
Na swali hilo ndilo ambalo mama mkubwa ameenda kumswali mkwe, au sio bana?
Harusi yako na Kevin ilikuwa ni ya ghafla sana. Uchumba wenu umedumu kwa muda gani mpaka hadi mnafikia kufunga ndoa?
Dhumuni la mama mkubwa ni kitu gani? Yaani kuna kitu gani ambacho mama mkubwa amekifocus? Japokuwa Kelvin amesema baadaye atakaa naye ili aweze kumueleza kinagaubaga. Nafikiri anaweza akamueleza contradictions ama migongano ambayo ilitokea kipindi anamvisha pete katika pande mbili ambazo kulitokea tatizo, na situation ya kuweza kumuoa Mary haraka ni kusababisha furaha kwa ile familia na mambo yakae sawa. Sasa vipi kama mama mkubwa akatokea kuto kumpenda Mary humu ndani? Naona kama hili linaweza kuja kuwa kikwazo huko mbele, sijajua, lakini ngoja tusubiri Kelvin akae na mama mkubwa ili aweze kuyaweka mambo sawa. Muda huo majonzi aliyokuwa mama Kelvin anayatoa kwa dhumuni la kuomba nafasi ya kubaki hapa ndani ni majonzi ya kifo. Anataka amfanyie tukio zito mtoto wake kwa kujifanya ni mwema au kondoo, kumbe ni chui.
Mbwa mwitu, jambazi, muuaji. Mimi binafsi nikawaza nje ya box kidogo, nikasema inawezekana Kelvin amemuhug ama amemuoa mama yake, lakini mpango mkakati unabaki pale pale na kumwambia usijali, mimi nitahakikisha kwamba nakuwa karibu na wewe even hata kama nitakuwa nimekupangia mbali. Kila siku nikitoka kazini naweza kuwasili hapo, tukaweza kuzungumza na tukazoeana zaidi. Kelvin kuna kitu anakijua, kwa sababu asingemtoa mama yake pale kumpeleka sehemu nyingine na mdogo wake, kwa sababu ni watu wake wa karibu. Na kwa nini aruhusu mama mkubwa akae pale? Na mama mkubwa huyu bado ananchanganya, yuko pande mbili, yuko upande wa kuweza amini. Kipindi anasikiliza hapa mlangoni, hatujui alikuwa akisikiliza maongezi kati ya Kelvin na mama yake ama maongezi ya mama Kelvin na mdogo wake Kelvin, walikuwa wakipanga kitu. Sasa mama mkubwa awamu ya mwisho alisema hivi, hebu ngoja afuate kile ambacho mama yake na Kelvin anataka kukifanya. Then time around inakuja anataka asimame upande wa Kelvin. Sasa hatujui, na yeye huyu ni ndumila kuwili, haeleweki yuko upande gani ambao anataka uwepo. Na dhumuni kubwa ambalo mimi naliona hapo mbele, inawezekana kama Kelvin atakaa na mama yake mkubwa na kumwelekeza uhalisia wa maisha ambayo anayafahamu, huenda mama mkubwa I mean, akawa ni moja kati ya defender au mlinzi kwa upande wa Kelvin, na hakuna jambo lenye ubaya ambalo linaweza kumkuta Mary. Shida inakuja vipi kama huyu mama mkubwa akaingia kwenye vita nzito baada ya kuonekana ni defender wa Kelvin, halafu mama Kelvin akasema ngoja kwanza tuanze na huyu ili tuweze kuimaliza kazi. Nafikiri hata kama mama Kelvin atabaki hapa ndani, bado vita itakuwa ni kubwa, kwa sababu mama mkubwa amesema haondoki mpaka kila kitu kikae smart. This ina make sense kwa sababu Kelvin anaweza kutekeleza yale majukumu ambayo alihitaji kuyafanya kama baba, na Mary akajifungua salama na kila kitu kikakaa smart. Sasa kama ikaonekana kuna tukio zito limetokea humu ndani, basi wahusika ni kati ya mama yake mkubwa au mdogo wake na Kelvin, even hata mama wanaweza kuingia kwenye mtego wa panya washindwe kutoka. Wakati huo hiki kitendo cha Jay na Amina inaonyesha kama Jordan baada ya kukumbuka kwamba ni kweli ile mimba ni ya kwake, ataridhia kuwa naye, lakini bado atakuwa na wasiwasi mzito kuhusu mama. Itakuwaje kama mama yake akaamua kuondoka na kusema kuanzia leo wewe sio mwanangu, baki na nyumba yako. Na kitu ambacho mimi nakifikiria ni pale ambapo Jordan ama Jay atafanya uamuzi wa kumwambia Amina itoe hiyo mimba haraka iwezekanavyo. Alafu mziki ukaja ni pale ambapo Jay anataka kwenda kumuoa Mary kwa kisingizio cha kwamba mimi nakupenda na ile picha ambayo niliiona imeeditiwa. Ni patamu hapo. Kumbuka Mary kipindi wazazi wanamweleza kwamba Kelvin anapaswa kumuoa, Mary alikuwa upande wa kusema huyu ni bosi wangu lakini pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo possibility ya Kelvin kuweza kumwacha Mary ni kubwa kwa sababu hajamuoa kwa kuwa amempenda. Amemuoa kwa lengo la kutuliza ghasia ya familia yao. Sijui kama nanipata hapo. Kwa hiyo ngoma bado ni ngumu na inapaswa kuwambwa kisawasawa. By the way, nimependa namna series inasonga, matukio yamebaki katika uimara mzuri, lakini yangeongezwa kidogo ili walau kuchachua hisia za mashabiki, moto wake kwa namna ya kipekee. Namna Mama J amezimia, akome, amezoea kila siku yeye anataka kuwa mshindi, lakini leo ameshindwa. Mama yake na Kelvin natamani kwa namna yoyote ile, hata kama ametoa machozi ya damu, ila afukuzwe hapo ndani ili kikamrambe huko mbele ya safari, walau Mary na Kelvin waishi maisha ya amani. Na mama mkubwa sitamani awe upande wa mama yake na Kelvin kwa sababu ya labda kuto kumpenda mtoto wake ambaye amemlea kwa muda mrefu. Hapana. Hey, kuna kitu anakifahamu, lakini sijui ni kwa nini hataki kumwambia mapema Kelvin ili akae smart. Ila nina wasiwasi na Maya. Maya anamchochea sana Amina katika hilo jambo. Sasa sijajua kama akaambiwa atoe hiyo mimba, yeye kama Maya atasimama upande wa nani kuweza kuhakikisha kwamba Amina hatoi mimba na ndoa inakuwepo? Ni pazito kwa sababu mama atamkataa mtoto na hataweza kuhudhuria ndoa ambayo ipo nje ya mikataba au makubaliano. Ni patamu sana hapo. Finally, kwa leo tuishie hapa kulingana na concepts ambazo zipo. Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language.
Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.